You can go down yourself? Okay, that's nice.
Kidogo hivi basi.
So I get it yes.
Ushaelewa?
You ready to go? Ready to shop?
Karibu Mama T.
Ah, asante, asante sana. Asante. Okay, let's go. Let's go and see what we're getting here.
Wapi tunaenda?
Ah, Doris. Mambo. How are you? Are you good? Jamani, I'm so happy to see you. How are you doing? You okay? Hi. Say hi to Doris. Twende Doris. Nillan, how are you? Oh, Nillan is such a village boy, Jamani. You don't understand. He's got his own way. Tunaanzia wapi? Oh, assalamu alaikum. How are you? Oh, sorry. How have you been? How's everything? Asante. Tuanzie hapo? Okay. Follow mommy, all right? Watu wengine tukijiwekaga kama mastar, ma celebrities, we just want to say $500, 1000. Lakini sio hivyo. Unajua vitu vya nyumbani sio Gucci or Louis Vuitton or what where you need to spend a lot of money. Vitu vya nyumbani it's just cups. Yaani unaweza kuingia dukani kabisa ukanunua cups for $10. Six cups. Lakini mtu akipost, hey, nimenunua vyombo vya $100. What's the point? They're just cups. They're normal. And me, watu wengine wanasema no, she likes faking life. Mimi, I'm the realest kabisa. Kama nimenunua kikombe, it's $1 because honestly, a cup costs about $1.
Okay.
Si ndio? A normal cup, wait, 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 wait. A normal cup costs about dola moja ni pesa ngapi?
2000.
2,000. Hata hizo nyingi. Hata hizo nyingi. So kwenye shopping inategemea, nanunua vyombo vya nyumba, am I buying maybe my bedroom suit, am I vinatokea.
Okay.
So I never have a budget for as long as niko comfortable with what I'm buying.
Okay, kupitia peji za watoto wako Nillan pamoja na Tiffah ni brand ambassador wa GSMO. Mafanikio gani umeyapata kutoka kwa watoto wako kuwa brand ambassador na mkataba wao ni wa muda gani? Kwa sababu Tiffah sasa hivi ana miaka 5. Ya, tutaka tufahamu mkataba wao ni wa muda gani na mafanikio kupitia.
Most of their contracts are renewable because vile wakizidi kukua and their brands are also growing. Their brands as Nillan, as Tiffah, their brands grow rather. So Apple, if sometimes contracts zinakuwaga, it depends, maybe a year or 2 or 6 months. And if you're doing well for the brand that you're representing, lazima unapewa renewal of a contract. So I cannot say that, okay, sasa hivi Tiffah amekuwa since 5 years. Mtu anasema, but how is she still brand ambassador for 5 years? They are renewable contracts. But when it comes to vitu vya how much they get paid, we are never allowed to say that. Lazima tuna sign non-disclosure agreements, yeah.
Asanteni sana ndugu zangu kwa
Asante.
Ina maana hamna maswali?
maswali. Sasa hivi tunaelekea pale.